Haya, chapati tamu kushinda zote.
Hiyo rahisi. Katika mgahawa wa Paluza niliila chapati yote mimi mwenyewe, ilikuwa imewekwa na vipande vya nanasi ndani yake. Mechi kali kushinda zote.
Mechi ya pili ya msimu zikiwa zimebaki sekunde 4, nafunga kwa kichwa, go!
Mechi ya karata inafuata. Mpo tayari? Nahitaji mafungu 14 ya karata, paundi 4 za manyoya na kifaranga cha mbuni.
Gizmo, hatuna vitu hivyo.
Haya sawa, mechi ya pili ya karata inafuata. Oh, hatuna maganda ya ndizi na mawe ya mviringo. Tuachane nayo.
Oh, je, safari kali kabisa ya kitabu maarufu iliyokuwa na jitu.
Daudi na Goliati, safari kali kabisa ya kitabu maarufu yenye mapanga ya moto. Uwa, hu, hu, uwa, hu.
Wow! Kama ningekuwa na kile kifaranga cha mbuni.
Nimekumbuka pambano la Mikaeli na Lucifer.
Nimekumbuka safari kali kabisa kitabu maarufu.
Iliyokuwa na nini?
Hakuna kitu. Nauliza tu safari ya kustaajabisha kushinda zote. Mnakumbuka hata moja?
Wow, hebu kumbuka Joy, unadhani kuna safari ya kitabu maarufu ambayo ilikuwa matata kushinda zingine? Unakumbuka chochote?
Safari kali kabisa ya kitabu maarufu kuliko zote. Hatujaisafiri bado.
Kitabu maarufu?
Kitabu maarufu.
Ah!
Nawapeleka katika safari ambayo ina mambo ya kustaajabisha katika historia ya ulimwengu huu tangu kuumbwa kwa binadamu. Mambo haya ni ya kustaajabisha na hata ukitafuta majibu yake toka pande zote za dunia ni ngumu kuyaelewa tangu nyakati hizo na hata sasa.
Ah! Skana yangu inaniambia tuko katika nchi ya Midian katika mwaka...
Kuna nini hapa? Nini kina nane? Mmepotea njia?
Hapana, hatujapotea. Mimi nimesetiwa tu nataka kusema kwamba unajua kuwa kuna majani mazuri sana hapa.
Na hapa.
Na hapa. Na unajua nini? Sisi ni wageni hapa. Naitwa Chris. Huyu ni Joy na huyu ni Gizmo.
Mimi ni Musa. Samahani, nahitaji kuwarudisha kondoo wale katika kundi lao.
Tutakusaidia.
Asanteni sana wanangu kwa msaada wenu.
Hii ni nchi ya kuvutia sana. Je, ulizaliwa hapa Musa?
Nimeishi hapa kwa miaka kadhaa.
Kabla ya hapo uliishi wapi?
Nilikuwa naishi Misri ambako nilikulia katika hekalu la Farao.
Ngoja kwanza. Farao, unamaanisha yule mfalme wa watu wa Misri?
Ndiyo, lakini alikuwa ni Farao wa zamani zaidi. Japokuwa nilikulia Misri, lakini mimi ni Mwebrania wa kuzaliwa. Kuna siku nikamwona nyapara wa Kimisri akimtandika mtumwa. Nilijaribu kujikinga dhidi ya silaha yake, lakini alinivamia. Kwa bahati mbaya nikamuua. Hiyo ilikuwa ni zamani sana. Hapa Midian nilikuja kama mkimbizi, na kwa miaka mingi nimeishi bila taabu, nikiitunza familia na mifugo yangu.
Na watumwa wote walipata uhuru wao, sio?
Hapana, bado. Watu wangu bado wako utumwani, na sasa wanatumikia Farao mwingine aliyemkatili zaidi.
Musa.
Ha?
Musa, Musa,
Mimi hapa Bwana.
usisogee mahala hapa. Vua viatu vyako, kwa kuwa hapa uliposimama ni mahala patakatifu. Mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mimi ndimi.
Musa anaongea na mimea.
Shh, ona, mti unawaka, lakini hauteketei.
Nimeona watu wangu wakiteseka utumwani kule Misri, na nimesikia kilio chao kwangu kutokana na mateso yao. Nayajua machungu yao. Uende sasa, na kutaka uende Misri, nataka ukawatoe watu wa taifa la Israel toka ndani ya nchi ile.
Lakini mimi ni nani hata niende kwa mfalme na kuwaongoza watu wako kutoka Misri? Farao ni mtu katili asiamini uwepo wa Mungu. Unadhani atanisikiliza?
Nitaambatana nawe na utajua ya kuwa mimi ndiye niliyekutuma, na utakuja kuniabudu hapa katika mlima huu baada ya kuwakomboa watu wangu toka Misri.
Lakini kwa mfano wakikataa kuniamini au hata kunisikiliza, kwa mfano wakisema kwamba sio kweli Mungu amekutokea.
Umeshika nini mkononi?
Fimbo ya kuchungia.
Itupe chini.
Mama yangu, umeona ile? Ni lazima nimwambie Moses anifundishe.
Nyosha mkono wako na mshike mkiani.
Oh Bwana, mimi sio mtaalamu wa kuzungumza. Nimekuwa na kigugumizi tangu awali hata sasa. Hata baada ya wewe kuzungumza nami, bado nina kigugumizi na maneno yangu yanafungana fungana.
Ni nani anayeumba kinywa cha mtu? Ni nani anayeamua mtu aseme au awe bubu, asikie au awe kiziwi, aone au awe kipofu? Je, sio mimi Bwana wako? Haya, nenda. Utakapozungumza nitakuwa pamoja nawe. Nitakupa maneno ya kusema.
Musa! Musa!
Kaka yangu Haruni, nimefurahi sana kukuona tena.
Jambo la ajabu limenitokea. Mungu amezungumza nami, amenituma nije nikuone.
Mungu amenituma niende Misri nikawakomboe watu wetu. Nina mashaka sitaweza kufanya anachoniamuru Mungu.
Oh, Farao mkuu uliyetukuka, wachungaji wawili wanaomba kuonana nawe. Wanasema wanatoka kabila la Waebrania. Je, niwafukuze?
Lazima wafukuze, wanaingia jamaa bwana.
Hapana, waache waje, waambie waingie.
Farao anasema muingie. Na tafadhali msiache alama za matope sakafuni.
Mtukufu mkuu Farao.
Ongea mdudu we.
Oh, Farao mkuu, Mungu wa Israeli anasema waache watu wake waende na wakamfanyie karamu nyikani.
Ni Mungu gani huyo? Na kwa nini nimsikilize? Sina habari na Mungu, na wala sitowapa ruhusa Waisraeli kuondoka.
Nadhani atakuwa amekataa.
Waondoeni watu hawa mbele ya macho yangu, ili nisiwafanye karamu.
Oh, wachungaji, Farao ana salamu kwa rafiki zenu wa Kiebrania. Kwa sababu ya ujinga wenu, sasa anaongeza kazi maradufu kwa watumwa. Muwe na siku njema.
Kwa nini umeleta shida zote hizi kwa watu wako mwenyewe, ee Bwana? Kwa nini umenituma mimi?
Sasa utashuhudia nitakachomfanyia Farao. Kwa sababu ya uwezo wangu wa kimungu, atawaacha watu wangu waende na atawakimbiza watoke nje ya nchi yake.
Kwa mara nyingine, kwa mara nyingine tunakusihi Farao mtukufu, kwa jina la Mungu, waache watu wa Israeli waende, wape uhuru wao.
Na kwa mara nyingine nasema hapana. Na mkamwambie huyo Mungu wenu ambaye anakutuma maneno haya kwamba hana mamlaka katika himaya yangu.
Kama ni hivyo, shuhudia.
Labda nijaribu mazingaombwe ya karata zangu. Umeona?
Safi sana.
Wachawi,
Wow.
wachawi wangu wanaweza kufanya wanachofanya Mungu wenu.
Wow. Sijawahi kuona nyoka akimeza nyoka mwingine.
Ondokeni hapa na muambie watu wenu hawatakuwa huru kamwe.
Farao, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nikuambie waache watu wake waende ili wapate kumtukuza nyikani.
Na mara hii na kuonya Musa, usijaribu hasira yangu, la sivyo wewe na taifa lako la Waibrania mtaangamia.
Sawa, na maji yote yageuke kuwa damu.
Nitaoga ndani ya hekalu jioni hii.
Sijui nifanye nini sasa. Mungu anasema waache watu wake waende ili wapate kumtumikia.
Hapana!
Basi Misri itaendelea kupata mapigo zaidi. Vyura, chawa, nzi, magonjwa ya mifugo, majipu, mvua ya mawe, nzige.
Hapana, hapana, hapana! O Ra mwenye nguvu, Mungu wa jua lisilozimika, tukinge na hasira ya Mungu wa mchunga mifugo huyu.
Sawa, tuone kama Ra anaweza hivi.
Oh, afadhali. He, habari.
Nitaleta pigo moja zaidi kwa Farao na nchi yake ya Misri. Mungu atapita juu ya nchi ya Misri na kila uzao wa kwanza wa viumbe utakufa. Kila nyumba ya Mwisraeli itapakwa damu ya mwanakondoo mlangoni kama alama. Na Mungu atakapoona alama hizo atapita na kuziacha salama nyumba hizo. Hata mtoto wa kwanza wa Farao atakufa pia.
Hapana! Ondokeni, waacheni watu wangu. Chukua na watu wako wa taifa la Israeli na muondoke.
Sijawahi kuona watu wengi namna hii. Ni mamilioni ya watumwa wa Kiisraeli.
Sisi si watumwa tena. Asante kwa Mungu na Musa.
Atatupeleka kuanza maisha mapya.
Mkuu, tunawaachiaje hawa Waisraeli waende zao? Watumwa hawawezi kumwamulisha Farao. Ni lazima tuwawajibishe kwa walichokifanya.
Kamanda, tayarisha jeshi. Kusanya magari yote ya farasi ya Misri. Tutawavunja vunja hawa waasi wa Kiisraeli, na mara hii hakuna atakayetuponyoka.
Tutawezaje kuufikia mlima wa Mungu nasi tumetengwa na bahari?
Musa anajua anakotupeleka. Bila shaka anajua tutapitaje hapa.
Musa, Farao anakuja na jeshi lake. Kuweni na imani, Mungu ana mpango.
Hata wewe hujui mpango alionao Mungu, si ndio Musa?
Hapana, bado sijajua, lakini najua Mungu yuko pamoja nasi wakati wote na atatuma msaada.
Ona!
Nini kimetokea? Songa mbele! Adui zetu hawana pa kukimbilia.
Musa, kwa nini unanililia? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Inua fimbo yako ya kuchungia, nyoosha mikono yako na uigawe bahari.
Mama yangu, hivi mnaona ninachokiona?
Wow, hii ni kiboko kuliko hata mazingaombwe yangu ya karata.
Ni maajabu gani haya? Mnasubiri nini? Songa mbele! Yeah!
Kuacha hata mwasi mmoja wa Kiisraeli atuponyoke.
Waisraeli wote wamevuka.
Natumaini hivyo. Mama yangu, ona jeshi la Farao linakuja.
Hivi nani anaweza kuamini kuwa mchunga mbuzi amechaguliwa na Mungu kuwapa Israeli uhuru wao?
Chris, muda umewadia, tunarudi.
Hadithi kali.
Kiboko.
Safari nzuri kuliko zote kwenye kitabu maarufu. Uongo kweli?
Kweli.
Mnajua nini? Bado kuna hadithi kali ya jitu kubwa.
Na nyingine ya mapanga ya moto.
Ni kweli, hiyo ina maana bado kutakuwa na safari nyingi. Nazisubirije? Du, nimesema nini tena?
Itabidi tukitafuta kitabu maarufu kitupeleke safari nyingine.
Kitabu maarufu, uko wapi?
Kitabu maarufu?
Nyie mjakiona?
Kitabu maarufu.
Du, sijui kipo wapi.
Uko wapi?